Hii hapa ni Trending Vibe kutokea hapa The Third TV. Kikubwa tu niendelee kukusihi uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuende sawa kabisa. Na leo bwana, nimekuja na nyingine kubwa ya moto ambapo inamhusu mwanadada Diva the Boss, mwanadada mkali pisi ya kwenda mjini, wenyewe watoto wa mjini wanakuambia. So bwana, kama ambavyo unajua Diva this week ame take over katika headlines nyingi kweli kweli ambazo zinaendelea kutrend huko mjini, na ndio maana pengine yuko katika trending vibe yetu ya leo. So unaambiwa bwana Diva amepanic, amemind, amewaka, amefura kinoma. Hii ni kutokana na familia yake kumsusia harusi yake, familia yake ambayo anajiintroduce nayo japokuwa sio ya kuzaliwa. Of course yeye alikabidhiwa pale ili aweze kulelewa. Sasa yeye akajipa jina la ile familia. Of course wanakaa undugu kambali hivi. So familia ya Malinzi ni familia ambayo Diva anasema ni familia yake. So jina anatumia la Malinzi ambapo ni jina la huyo mtu ama huyo baba ambaye ana sifa kubwa mjini, ni tajiri mkubwa na nini. So Diva huwa anajisifia sana kwamba natokea kwenye familia ya Malinzi, babangu ni Malinzi na nini. Yaani amekuwa akiwapa credit sana, lakini mwisho wa siku bwana unaambiwa kwamba wale watu wala hawajali kabisa kuhusiana na yeye. So hata kwenye harusi yake hakuweza kutokea. Sasa unaambiwa kisa cha Diva kuweza kubadili jina na kujiita jina la mume wake ni baada ya yule baba kutokea katika familia, amini kutokea katika harusi ya mtoto wake ambaye amemuozesha hivi juzi. Na Mange Kimambi ameposti, as you know, ni kwamba Mange ana watu wengi sana. Sasa ile habari imefikia watu wengi kwamba oh, Malinzi ya kutokea katika harusi ya Diva, lakini kwenye harusi ya mtoto wake wa kumzaa ametokea. Kumbe Diva anajipendekeza. So hii issue imempain sana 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 Diva the Boss, na hatua aliyoifanya ni kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwa hasira kweli kweli, lakini ametumia triki kujifanya kwamba ameandika kwa kawaida, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba ameandika kwa hasira sana ile caption yake katika ukurasa wake wa Instagram, na ni kama anawashushua watu hivi. Lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana imemuumiza mno Mr. Malinzi kuweza kufika katika harusi ya mtoto wake wa kumzaa na kuisusia harusi ya Diva the Boss. Hatujui shida ni nini, labda kwa sababu ameolewa na hohehahe na ndio maana wameweza kumsusia hii harusi. Lakini okay, tuweze kuangalia Diva alichokiandika. Of course juzi niliweza kukusomea kwamba Diva aliandika nini kwenye ukurasa wake wa Instagram, na leo nitajaribu kupitia kama nitaiona hii posti mapema ambayo anasema yeye ameweza kubadili jina lake kutoka katika jina la ukoo lake la Malinzi mpaka kuingia katika jina la nani? Jina la mume wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva akaandika kwamba baada ya maisha yangu mapya ya ndoa nimebadilisha jina langu kisheria kabisa, nafahamika kama Diva Raihana Gisele Abdulrazak. Kwenye ID yangu mpya itaambatana na legal names Diva Raihana Gisele. National ID kisha muda wake I will remove Malinzi as my surname as well. Pili, dini sio Mkristo jamani, dini yangu sio Mkristo tena, bali ni Muislamu. Jina la Malinzi sitalitumia tena, na hata baadhi ya vitu vyangu vitakuwa na middle name ya Raihana. It's a new life, brand new life. This is the last time having change of name legal. Thanks. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona huu ujumbe jinsi ambavyo unatufokea. Diva ameandika huu ujumbe kwa uchungu sana, na hii ni kutokana na kususiwa. Unaambiwa sio mzee Malinzi peke yake, bali hata wanafamilia wengine hawakuweza kuhudhuria kwa wingi. Yani design kama walimsusa maskini ya Mungu. Hata mimi nimeona huruma. Lakini Diamond Platnumz ana roho nzuri sometimes, ameweza kufika pale, ameweza kuhudhuria harusi ya Diva, maskini ya Mungu jamani. So Diva at least akawa amefarijika kutokana na Simba kuweza kufika pale, kuwa na uwepo pale. Lakini Malinzi na familia yake wakawa wamemsusia Diva, ndio chanzo cha kuweza kukasirika na kuamua kubadili jina. So watu wengi walikuwa wanauliza na kupata majibu wenyewe, kwa nini Diva ameamua kubadili jina na kujiita jina la mumewe? Lakini sasa hivi nafikiri utakuwa umepata jawabu kwamba kwa nini Diva amechukua hatua hii kwa haraka kweli kweli. Manake ndoa yenyewe haina hata miezi 6, hujui hata mtaishia wapi. At the end of the day mje mwachane, wewe ushajiita jina lake. Hii itakuja kumtokea kama ilivyomtokea ndugu yetu mwimba nyimbo za Injili Flora Mbasha, ambapo yeye aliolewa na mume wake akatumia jina la Mbasha. Sasa mwisho wa siku walivyoachana, jina limeshakuwa maarufu kweli kweli, yani Flora Mbasha, Flora Mbasha, na lilikuwa linampendeza sana. Ukisikia Mbasha basi yani inakuwa ile Yani unapata kitu fulani hivi kwamba Mbasha ni mwimbaji, kumbe bwana lilikuwa jina la mume wake. So walivyoachana na mumewe ikamlazimu Flora Mbasha kuweza kubadili tena jina, na sasa hivi ameishika adabu na kujiita Madam Flora. So nafikiri Flora Mbasha atakuwa na experience kubwa sana katika swala zima la kubadili badili majina, na hii pia ilimtokea Dida Shaibu, ambapo mwanzo alikuwa anajiita Dida wa Mchops, jina likawa kubwa kweli kweli, mwisho wa siku Mchopsi akamwacha na sasa hivi ameamua kutumia jina la Dida Shaibu, na yeye pia ameshika adabu kabisa kutumia majina ya mume. Lakini pia kama unaamini kabisa kwamba mimi siwezi kuwalaumu, of course hata mimi nitatumia jina la mume wangu kwa sababu I trust in him, na kama itatokea tumeachana basi itakavyokuwa na iwe. Lakini nafikiri pia nao walikuwa na mentality kama hii ya kwangu kwamba okay, mimi nampenda mume wangu na nitaitwa kwa jina lake, so kama itatokea la kutokea basi itakavyokuwa na iwe, kwa sababu naambiwa bwana mwanamke haihesabiki kama ni mtu ambaye yuko fulfilled. Mwanamke ni mtu ambaye ni kama part fulani hivi, so unaweza ukachop hapa ukakuwa chopped ukapelekwa katika part ya mtu mwingine, yani unaweza ukachukuliwa hapa. Ndio maana unaambiwa mwanamke hana dini, na hivyo mwanamke tena hana ukoo. Kwa hiyo mtu anapozaa watoto wa kike watupu anajihesabia kwamba jamani jina langu linaenda kupotea hili. So watu wamekuwa na mentality hiyo pia kwamba mwanamke hawezi kutunza jina, jina haliwezi kuwa limesimama hapo milele kama utazaa watoto wa kike tupu, kwa sababu wao watakwenda wataitwa majina ya waume zao, watakwenda watafuata dini za waume zao, mwisho wa siku ukoo wenu utazidi kufifia ama kupotea. So Diva na yeye ameingia katika hiyo issue. Wengi wanasema kwamba Diva anakuwa anafanya vitu vyake kama sio msomi. Of course sometimes inabidi tu ufanye as a woman, sio kama msomi. Kwa hiyo Diva anaamini katika mume wake. Sisi huku nje, ninyi huko nje raia mnamuona kwamba yule jamani tapeli, ana tabia mbaya na nini, lakini kwa Diva ni mwanaume mmoja mzuri sana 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 sana. Kwa Diva, sio kwangu mimi wala sio kwako wewe mtazamaji, lakini kwa Diva yule ni bonge moja la shababi, afu ni bonge moja la gentleman. Kwa hiyo Diva ana haki ya kufanya chochote kile ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Matokeo yake atakuja kuyaona baadaye, yawe ni hasi ama ni chanya, atakuja kuyaona. Nimejaribu kupitia comment za watu wengi wanasema kwamba Diva atakuja kulia sana hapo baadaye, Diva atajuta, Diva hivi, Diva vile. So acha muda uzungumze bwana. Unaweza kukuta labda mchizi akabadilika sasa hivi, kwa sababu unaambiwa hata shetani akibadilika anakuwa malaika. So tuache muda uzungumze, huenda yule mshikaji akabadilishwa na Diva. Mapenzi yana nguvu bwana we, maana tunaona sasa hivi wamekuwa ni love birds, wanapendana, wanakuwa pamoja muda wote na nini. So hatujui nyuma pazia kuna kitu gani kinachoendelea, hatujui maisha yao mengine ukiachilia mbali haya kujisnap, hatujui huko kama wanafarakana, wanakoruzana, we never know, wao wenyewe ndio wanaojua. Lakini sisi huko tunachokiona ni tunaona rangi za upendo zikishamiri na kutaradadi kweli kweli katika penzi ama ndoa ama huba jipya la Diva the Boss. So vitu vingine ambavyo vinaendelea behind tuachie wao, lakini hili la kubadili jina kwa Diva pia ni her choice. Lakini pia sababu kubwa ndio hiyo ambayo nimekupatia kwamba Mr. Malinzi amemsusa ama amemsusia, kwa hiyo hii ikawa imemdhalili na kumpa maumivu Diva, na mwisho wa siku akaona okay, so kesi bwana, mimi najitahidi kujipendekeza kila siku, naongea kwa watu, najimwamba fai, alafu mwisho wa siku eti mnakuja kunikataa. Maanake hii ni kama kumkataa indirect way, unajua kwa sababu wao walichokifanya ni kwamba hawazungumzi kwenye mitandao kwa sababu hawana nguvu za mitandao, wao hawana majina makubwa. Diva ana jina kubwa lakini hana pesa kama ambazo baba yake ambaye yeye anadai kwamba ni baba yake anazo. Na huyu unaambiwa kwamba Diva aliweza kukabidhiwa hapo, na let me try to find kile kitu ambacho niliweza kukisoma kuhusiana na historia ya Diva ili tuweze kwenda sawa. Sijui kama bado kipo kwenye Insta story ya mwanadada. Acha nimpe credit, anaitwa Original East. Huyu ni mwanadada ambaye amekuwa akitoa exclusives ambazo nyingine hata sisi wengine hatujazipata bado, lakini Original East ameweza kuzitoa kabla. Naona sasa hivi tayari okay. Naona sasa hivi, hey, let me try to find this kwa sababu naona kama muda umekwenda sana. Si unajua tena Insta stories zinakaa muda mfupi.
Nimefanikiwa kuweza kuinasa Insta story ya mwanadada Original Insta ambaye waga anaweka pale kwenye Insta story yake, and of course watu wanaomjua mtu, yani unaweza ukajikuta hata siku umeanikwa pale, so watu wanaokujua wanakuja wana comment about you. So watu ambao wanamjua Diva in and out wanasema kwamba so juzi mtoto halisi wa Malinzi aliolewa na mzee Malinzi alikuwepo harusini, so yeye amevurugwa sasa, ndio maana anasema anaitwa Diva Abdulrazak. Mwingine anakwambia huyu sio akili yake, kwa hiyo kumkana baba yake leo kisa mwanaume huyu, tukae na bakuli ya popcorn kabisa, tumwandalie na leso. Mwingine anakwambia okay, ngoja nikutafutie sasa hii ambayo ninaitaka. So huyu hapa anasema kwamba mimi nimesoma na mtoto wa Malinzi, hajawahi mposti huyo Diva wala kujivunia, japo kwa mbali they look like, sema mwenzie mzuri, mrefu, ana shepu, ila sura kuwa ya nyama, wanataka kufanana. Ila Diva kufunga ndoa hajamposti, ila juzi kaposti kila aina ya tukio mpaka ukumbini. Sijui mnanielewa nyie watu. Anakwambia yani sitaka ni okay, huyu anakwambia ndoa ya miezi tu tayari imeshaanza kubadili jina. So kila mtu amejaribu kutoa maoni yake, lakini watu ambao baadhi wanamfahamu wameweza kutoa maoni yao juu ya kutengwa kwake. So hii haijaanza leo, unaambiwa tangu kitambo huyu Diva atambuliki kwenye hiyo familia ya Mr. Malinzi hapo. Lakini mwenyewe amekuwa ni wa kwanza kujipendekeza maskini, lakini wao wamekuwa hawarudishi fadhila, hawajipendekezi back. Hii kitu imekuwa inamuuma sana, yani imekuwa inamuuma kweli kweli huyu mwanadada Diva kiasi cha kuweza kufikia kubadili jina. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe. Hii hapa ni Trending Vibe kutokea The Third TV. Till next time, bye bye.